Ili kuweza kufuga kisasa na kuweza kupata faida katika kile unachofanya, basi ni lazima pia upate muda wa kuwekeza vizuri katika mradi wako wa kuku wa mayai. Ufugaji kuku kwa sasa imekuwa ni moja ya sekta nyeti sana hapa nchini kwetu Tanzania, kwani imekuwa ni moja ya sekta yenye kuongeza pato la nchi kwa namna moja ama nyingine. Nazungumza yote haya ni kwa sababu unatakiwa kufanya uwekezaji mzuri sana kama unataka kufuga kuku wa mayai. Nikimaanisha kwamba ni vizuri kuwe na cages kuweza kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Kuna faida kadhaa endapo utatumia hizi cage. Kwanza, cages zinakusaidia kuweza kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Pili, cage pia zinakusaidia kupunguza upotevu wa chakula, kwa maana ni kiasi kidogo cha chakula ndicho hupotea kulingana na mfumo mzuri wa chakula uliopo ndani ya cage. Namba 3, cages zinasaidia kupunguza upotevu wa maji ya kuwapatia kuku kwa sababu cages zina mfumo mzuri wa unyweshaji maji ambapo ni kiasi kidogo cha maji ambacho hupotea ukilinganisha na ufugaji wa kawaida. Namba 4, mayai kutovunjika kwa urahisi, kwa maana kwenye cages kuna sehemu maalum za kukusanyia mayai. Hii hupunguza hasara itokanayo na mayai kudonolewa, kuvunjika kutokana na purukushani mbalimbali za kuku bandani. Na hii ni kwa mfugaji wa kuku wa mayai. Namba 5, cages pia zinakusaidia kukusanya kwa urahisi mbolea itokanayo kwa kuku wako na kuiongezea thamani. Hii ni kutokana na cages kuwa na mfumo mzuri wa ukusanyaji wa mbolea. Hiki kinaweza kuwa chanzo kingine kizuri cha kuongeza mapato. Namba 6, cages zinakusaidia kuondoa hadi 75% ya muda unaotumia kuhudumia kuku wako. Hii ni kutokana na cages kuwa na mifumo mizuri ya chakula, maji na mbolea. Namba 7, cages zinakusaidia kujua idadi ya kuku wako, kwa maana ni rahisi kuwahesabu kuku wakiwa kwenye cages ukilinganisha na kuku wasio kwenye cages. Hii pia inakusaidia kugundua kwa haraka kama kuna wizi wowote uliotokea. Namba 8, cages zinakusaidia kuzuia kuku kupatwa na magonjwa. Kama tunavyofahamu, kinyesi cha kuku ni moja ya chanzo cha upatikanaji wa magonjwa bandani. Hivyo, ukiwa na cages zitamfanya huyu kuku kutenganishwa na kinyesi chake. Namba 9, mabanda haya yanawekwa katika mfumo ambao kuku hazunguki sana. Ina maana anakuwa na eneo dogo, linasababisha aweze kutaga kwa urahisi kwa sababu virutubisho vingi anakula vinaenda moja kwa moja katika utengenezaji wa mayai. Kwa mahitaji ya cages bora kwa gharama nafuu, karibu tukuhudumie. Tuna cage za kuku 96 na kuku 128 zikiwa katika ubora mkubwa kabisa. Tuwasiliane kupitia namba unazoziona hapo chini kwa mahitaji ya vifaranga, fomula ya kuku, cages na vifaa vyote vya ufugaji. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichoandalia kujifunza kwa pamoja, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine, kisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.